Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Ahbaba rasulillah, bado tupo katika kuelezana fadhila na faida ya kutamka kalima ya la ilaha illa Allah, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah, Allahu akbar, wala haula wala quwwata illa billah. Maneno haya ukiyatamka yana fadhila nyingi sana, na mimi nikaona hichi nilichokuwa nacho kidogo niwape na wenzangu, nifundishe kupitia vitabu mbalimbali na sunna na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sitoe maneno haya katika kichwa changu, wala sitoe maneno haya katika fikra zangu, wala sitoi maneno haya katika akili yangu, isipokuwa natoka kwenye kitabu hichi, Kitabu Almusabbiati Tuhfatul Abrar. Kakitafute hichi kitabu utakuta faida nyingi sana zimo, lakini faida hizi zimeelezewa kwa lugha ya Kiarabu. Mimi ndo nikaona nizitafsiri kwa lugha ya Kiswahili ili wewe unayenifuatilia katika YouTube yangu channel na katika darasa zangu uweze kuzipata. Hii ni sadaka yangu, wewe sadaka yako naombe dua tu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo nitakuja na kitu kingine kabisa. Hadithi ya leo waruya na impokewa fil khabari, katika khabari, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, hakika Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hannat hatha, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hatha ashabahu, aliwahamasisha masahaba wake ala sadaqa, watoe sadaqa. Kuna siku Mtume kawakusanya masahaba wake akahamasisha watoe sadaqa. Faja'ala an-nasa yatasaddaquna, watu wakawa wanatoa sadaqa zao pale, mali nyingi, dhahabu nyingi, pesa nyingi. Wa Abu Umama al-Bahili jalisa baina yadayhi an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam. Wakati masahaba wanatoa sadaqa, kuna sahaba anaitwa Abi Umama. Huyu alikaa mbele ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masahaba wanatoa sadaqa, Mtume anashajihisha wasahaba, yeye Abu Umama akakaa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa yahriku shafatahu, hali ya kuwa Abu Umama anatikisa tikisa mdomo wake kama vile anasema maneno. Faqala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume alipomwona watu wanatoa sadaka, akamwona Abu Umama yuko mbele anatikisa mdomo wake, yeye hatoi sadaka, lakini kuna mdomo anatikisa maneno katika mdomo wake. Mtume akamwambia Abu Umama, innaka tahriku shafataika, wewe unatikisa mdomo wako na kuona unatikisa mdomo wako Abu Umama, wenzako wanatoa sadaka, wewe unatikisa mdomo wako. Famadha taqulu inda dhalika, sasa unasema nini unapotikisa mdomo wako Abu Umama? Na kuona mdomo wako unaotikisa, kuna maneno gani ambayo unayasema Abu Umama? Faqala Abu Umama al-Bahiliyu, Abi Umama al-Bahiliyu akamwambia Mtume, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ara nnas yatasaddaquna wa laysa li shay'un atasaddaqu bihi. Abu Umama akamwambia Mtume, mimi naona watu wanatoa sadaka nyingi, wanatoa pesa nyingi, wanatoa mali nyingi, lakini mimi sina cha kutoa sadaka ya Rasulullah. Fa aqulu fi nafsi, ndio maana mimi nikawa nasema katika nafsi yangu maneno haya, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Sina cha kutoa sadaka, mimi mdomo wangu nautikisa kwa sababu nasema maneno haya, sina sadaka ya kutoa ya Rasulullah. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam li Abi Umama, Bwana Mtume akamwambia Abi Umama, ya Aba Umamata, ewe Aba Umama, hadhihi alkalimatu, maneno haya unayosema wewe, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah, maneno haya khairul laka min maddi dhahabu tatasaddaqa bihi ala almasakin, maneno haya ni bora kwako wewe kusema mbele ya Allah kuliko mtu aliyetoa sadaka aliyekuwa na kikapu kizima cha dhahabu, kuliko mtu aliyekuwa na kontena nzima ya dhahabu kisha dhahabu ile yote akaitoa sadaka kwa maskini na mafukara.
Wewe ukisema maneno haya tu, basi unamshinda mtu aliyetoa sadaka ya dhahabu akiwa na kontena nzima kwa maskini na mafukara. Abi Umama, umewashinda wale wote waliotoa sadaka kwa siku ya leo kwa kusema maneno hayo manne tu, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah allahu akbar. Abi Umama, umemshinda mtu aliyetoa sadaka kontena nzima ya dhahabu kuwapa maskini na mafukara. Haya ndo maneno matukufu ukiyasema, ndugu yangu Muislamu, fadhila zake ni kubwa sana kama hizi, thawabu zake ni nyingi sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tumuombe Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atujalie tusizikose fadhila hizi. Usiache kubonyeza neno subscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kupata darasa zangu. Wassalam.